Yesu analilia kanisa lake, maana Yesu alikuwa mkamilifu, naye anataka tuwe wakamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu. Ombi la Baba ni tukamilike, tufanane kama Yesu. Acha tuombe Mungu atukamilishe katika nyakati hizi za mwisho, ndio tusikose material za ufalme wa Mungu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao, ili mtu wa Mungu awe kamili kamili, amekamilishwa apate kutenda tendo jema. Haleluya! Ya kwamba Biblia neno la Mungu linafaa kwa mafundisho yote, ili watu waweze kuongozwa na kuwa kamili. Lakini siku ya leo watu wanashika maandiko fulani wa fulani, hii ingine hashiki, hii ingine anaiamini sana, lakini hii hataki mambo yake. Maandiko ya Bwana yanafaa, Biblia yote inafaa, na kama hakuna neno ambalo halifai, basi haingekuwepo katika Biblia. Kila andiko ni pumzi ya Mungu, na hilo neno linafaa kuwaonya watu makosa yao, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda tendo jema. Kwa hivyo Biblia iliandikwa ndiyo tukamilike. Yaani Kristo tu imekuwa ni jina, hata watu wote wanajua Kristo, Yesu ni Bwana. Lakini je, ni Bwana katika maisha yako? Matendo yako ni Bwana? Kuongea kwako ni Bwana? Haleluya! Yaani tukamilike ndio tuweze kumwona Mungu, naye Mungu atende mapenzi yake juu ya maisha yetu. Tunapoendelea na kukamilika kiroho, hata kimwili Mungu anakukamilisha. Mahitaji yako Mungu anakamilisha. Mbona Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na uhaki wake, mengine nitamzidishia. Kwa nini? Mambo ya kiroho na mambo ya mwili inapelekana. Kwa hivyo tafuta ya kiroho kwanza, kamilika katika kiroho, na mambo ambayo ya kimwili, mahitaji yako Mungu atakusaidia.